Naam, wazazi katika kaunti ya Mombasa wamehimizwa kuchukua tahadhari katika kukabiliana na matumizi ya mihadarati, uhalifu uliopangwa pamoja na itikadi kali katika jamii. Akiongea katika hafla ya ushirikishaji wadau huko Nyali, baadhi ya viongozi wa kidini walisema wazazi wana nafasi bora ya kutambua utovu wa nidhamu na kuwarudi wana wao.
Baadhi ya Wakenya wanaamini upo uhusiano baina ya ukosefu wa kazi, matumizi ya mihadarati pamoja na changamoto ya misimamo ya itikadi kali ukanda wa Pwani.
Tulikuwa na utovu wa nidhamu, tunaharibu kwenye mitaa tofauti tofauti, tukiwa na magurupu ya watu wengine ambao hata wengine hatuwajui, ni kuungana tu.
Si kwa mapenzi yao, lakini ni kwa hali ya kukosa opportunities za kimaisha, wakaingilia mambo ambayo si ya sawa.
Ili kukabiliana na tatizo hili, Wakenya hao wanapendekeza kwamba wazazi wana jukumu maalum la kugundua dalili za mapema na kukabiliana nazo kabla ya kubadilika kuwa majanga ya kitaifa.
Unaposhauri wazazi waje, unakuta mzazi anakuwa mzito, na mzazi akiwa mzito ama anapokuja anahisi kana kwamba mtoto wake anaonewa. Basi tunapoendelea hivyo, tunafikia kiwango cha kupoteza huyu mtoto.
Wakizungumza huko Ziwa la Ng'ombe, Nyali, kaunti ya Mombasa, wakati wa hafla ya uhamasishaji, baadhi ya viongozi wa kidini na wale wa mashinani walisema utovu wa maadili kama vile matumizi ya mihadarati umeathiri uwezo wa vijana hasa katika eneo la Pwani.
Ni changamoto kubwa kutafuta riziki yetu. Kwa hiyo tunaomba bana, kama kuna shirika ama mashirika wanaweza tusaidia.
Jambo lolote lile ni lazima tuzungumziane, tuelewane, tukubaliane, na zaidi ya yote hayo ni tupendane.
Ombi letu kushirikiana, wazazi tushirikiane, tupate kumuunda huyu mtoto awe mtoto ambaye ataweza kutajika katika taifa hili la Kenya.
Wadau walisema dini inalaumiwa kwa kuchangia pakubwa vijana kuwa na msimamo wa itikadi kali, lakini wakati ulikuwa umewadia na kuwatambua wanaohusika pamoja na kuweka wazi nia zao.
We've been having perceptions that one religion is the one that likes war, they bring violence. But once we understand each other's religious faith and what happens in their religion and what they believe in, then we all agree that this is how we were brought up, this is how we socialize. So we come together, we understand each other, and we learn to coexist.
We need a sound doctrine. We need to build a cohesive society whereby we can dialogue as an interfaith.
Juni Karisa kutoka kaunti ya Mombasa.